Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ambaye mpaka sasa hivi inabidi aweze kupongezwa, lakini pia credit ziende kwake licha ya kuwa na changamoto kwa kipindi cha nyuma, ambapo ukisikia fuvu la sukari katika chama cha CCM, lakini pia kulikuwa na changamoto ya sukari kwa mfumuko wa bei, lakini hatimaye kwa Hussein Bashe waziri wa kilimo ameweza kulipambania, lakini pia ameweza kulitatua. Hata kwa viongozi wengine kama viongozi Mchengerwa, lakini pia ambaye pia amekuwa ni sehemu kabisa ya TAMISEMI na sehemu ambayo inabidi kabisa aweze kutoa credit na pongezi kubwa kabisa kwa Hussein Bashe ambaye mpaka sasa hivi amewin kabisa na ameshinda katika lile sakata ambalo lilikuwa lina changamoto, kwa sababu katika taifa kama la Tanzania ambapo tunajua kwa mambo mengi sana, yani sukari imekuwa na msaada mkubwa, lakini pia imekuwa na mchango mkubwa kabisa katika masuala ya kodi, lakini pia hata katika uhitaji wa wananchi. Yani unapozungumzia bidhaa kama sukari inapokuwa na mfumuko wa bei, manake kunakuwa na changamoto ambayo inaweza ikafanya kabisa na ikashusha uzalishaji mali, lakini pia hata katika upande wa maendeleo, lakini pia na kufanya taifa liweze kushuka hata kiuchumi. Lakini Hussein Bashe ana deserve kuwa a good leader, lakini pia ni a personal leader ambaye ameweza kulifanikisha hili swala ambapo mpaka leo hii bado kumekuwa hakuna ile changamoto ambayo iliweza kuizungumzia na kuweza kuifanya iweze kuwa ni sakata kubwa la mfumuko wa bei. Na nikizungumzia kwa sasa hivi sidhani kama kuna mfumuko wa bei kwa upande wa sukari, lakini kama endapo unahisi kabisa kuna changamoto ya upande wa mazao ama pia kuna changamoto ya upande wa bidhaa, manake ni sehemu pekee kabisa ya kuweza kutoa ushauri, maoni kuhusiana na hili sakata ambalo huenda kwa wewe kwenye nafsi yako unahisi kabisa litakuwa linakutatiza katika jamii yako husika. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.